Anasukuma kibarua yake. Riggy G akifanya kazi yake iko makosa? Riggy G asikize ground asisikize? Hapa Ikanga, Kitui South, munasemaje? Ati munasemaje Ikanga? Hapa munasemaje? Watu ya Kalonzo Musyoka wanasemaje? Nyinyi ni watu ya Kalonzo Musyoka? Ndiye mwenye kusema hapa. Kalonzo akiongea iko mwingine? Huyu Kalonzo Musyoka akiongea hapa iko mwingine? Akiongea ameongea? Akisema ni one term? Akisema ni one term? Akisema ni Wiper? Siamini nyinyi. Ah, mnanidanganya. Hapa Kalonzo hana sauti. Hapa Kitui South hana. Hana. Mjumbe hapa anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani? Ni wa chama gani? Ni wa chama gani? Halafu sauti ya Kalonzo hapa iko wapi? Nyinyi ndio mnaangusha Kalonzo, watu ya Kitui South. Nyinyi ndio mnaangusha Kalonzo, ndio mnafuruta yeye. Akienda kupanda akuwe mtu mkubwa Kenya, mnamfuruta chini. Mbona mnachanganya kiongozi wenu? Huyu mjumbe hawezi sikia Kalonzo. Ako hapa? Ako hapa? Kama hayuko hapa, Kalonzo ako hapa. Huyo ni mtu anaweza fuata Kalonzo? Wenye kumchagua ni nani? Alafu mimi hata nimeenda kwetu, sitaki mambo yenu. Sitaki mambo yenu. Sitaki mambo yenu. Huyu Kalonzo mimi najaribu kumsaidia, nyinyi mnamrudisha chini. Kwa nini mnachanganya kiongozi wa jamii? Why are you pulling down your leader? Huyu mama ni mtu ya Kasongo. Si ni mtu ya Kasongo? Na nyinyi watu ya Kalonzo. Kalonzo na Kasongo wanaweza kuwa kitu kimoja. Sasa mtafanya nini juu ya hiyo mjumbe? Mtafanyaje? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Let me tell you my cousins. Hii safari ya Kalonzo kama itafaulu ni akiwa na askari watu waaminifu nyuma yake. Na ni nyinyi mtamsaidia. Na hapa Kitui South muko na kibarua. Uchaguzi uliopita mlienda kinyume na Kalonzo. Ile uchaguzi ingine mlienda kinyume na Kalonzo. Alafu mnasema mnapenda Kalonzo, mnamheshimu. How? Tell me. Historia inaonesha nyinyi hamtambui Kalonzo. Hiyo ndio historia inaonesha. Kwa nini Kalonzo anakosa mjumbe Kitui South ya chama yake? How? Mimi nimekuja na hiyo swali. Yeah? Mtarekebisha? Mtarekebisha? Makasi ni warekebishe wasirekebishe? Hiyo mama ni one term si one term? Aende asiende? Wasaliti waende wasiende? So nikuje mwaka ujao nijue kama mmefanya vile tumekubaliana. Haya, inua mkono. Sema mimi mzalendo wa Kitui South na hapa kwamba nitasaidia Kalonzo apate kiongozi mwaminifu. Nitafukuza wasaliti wale wanamwangusha. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kalonzo asaidiwe asaidiwe? Kalonzo ainuliwe asiinuliwe? Asaidiwe asaidiwe? Apewe asipewe? Atafutiwe askari? A leader is as strong as leaders around him. Na nyinyi kama mnapenda Kalonzo Musyoka na mnataka afaulu, lazima mzingire yeye around him na viongozi waaminifu, ndio afaulu. Kwa sababu akiondoka, nani atachunga maneno yake hapa? Sasa tumeenda, amewacha nani hapa? Sasa si tumekuja leo? Si tumeenda? Amewacha nani hapa? Eh? Mtarekebisha? Kwani mumekosa mtu hapa moja anaweza ongoza nyinyi? Iko? Iko viongozi? Iko viongozi? Tafadhali namuomba watu ya Kitui South. Mimi napenda Kalonzo, ni my cousin. Na mimi namhurumia vile amesalitiwa na Wakamba. Wale wangetakiwa kumshikilia Kumuinua ndio afike pahali anatakikana kufika. Ni nyinyi mtarekebisha. Na mimi naongea na nyinyi like your cousin. Pale kwangu mlimani, wasaliti wote nimefukuza. Hakuna naongea kwa mkutano. Walikuja Ol Kalou juzi, mliona? Nikamwambia Kasongo, wewe kwa sababu ni mgeni, wewe ndio utaongea. Wasaliti wote hakuna. Wote wakalala. Pale hakuna kanasema ngwe. Mtafanya namna hiyo? Alafu Kasongo mimi nikamsomea sana. Hapo dakika 30 kama ameketi. Na mimi nimekalia kiti yake, niko kwa hema yake, niko na microphone yake, wenye kuja mkutano yeye amewalipa na nikamsomea. Mimi nataka mtie Kalonzo nguvu hapa Ukambani. I want you to strengthen Dr. Kalonzo Musyoka hapa nyumbani. Akuwe na nguvu kabisa ndio aheshimike nje, si ndio? Ndio Kalonzo aheshimike mlimani, aheshimike magharibi, aheshimike Garissa, lazima aheshimike nyumba. Charity begins at it cannot be watu ya Kitui South munasema munapenda Kalonzo, munaheshimu yeye, then munakosa kumpatia kiongozi mwaminifu nyuma yake. Mtafanya hivyo? Sasa si mimi nimemaliza kazi yangu. Iko pahali mimi naweza kunywa chupa mbili tatu nipumzike? Iko. Lakini masaa bado. Akina mama mko? Mko kadi? Gen Z mko? Gen Z mko? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Anaogopa Gen Z kuliko Riggy G. Wazee mko? Wazee mko? Wazee tafadhali mnyoroshe maneno. Nyinyi wazee ndio wenye kusema. Hao wamama ni mabibi zenu. Hii vijana ni watoto wenu. Wazee mtoe hii aibu iko Kitui South. Hii aibu mtoe. Hii ya Kalonzo kukosa kiongozi mwaminifu nyuma yake. Tafadhali wazee mtengeneze. Wazee mtatengeneza? Niwachie nyinyi wazee? Niwachie wazee? Mtafanya? Harambee! Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtaletwa na nani? Sasa mjumbe wenu ni mtu ya Kasongo. Kwangu hawezi kuja. Sasa mtaletwa na nani? Hiyo hapana kazi ya Kalonzo. Kalonzo wako juu sana, hawezi leta wageni. Sasa ona ile hasara mumeenda. Hamuna mtu ya kuleta nyinyi Wamunyoro. Ile mtu mlichagua ni mtu ya Kasongo. Hiyo mfukuze mama aende akapikia Kasongo huko kwake. Huko Sugoi. Si ndio? Harambee. Mimi nimeshukuru sana, asanteni sana watu wa Kalonzo Musyoka, muunge mkono na mtafutie yeye askari MP, atamheshimu na atakuwa mwaminifu kwake. Tumekubaliana? Thank you.
Anthony Trump. Wao na mami ni timu moja, si namna hiyo? Mtatusaidia nani ako na nguvu kushinda yule mwingine, sio? Tutachanganya. Hata ukijana ona anaweza kuwa we MCA wako nani ama ni Sonko? Hussein Ekudha. Hata tunaweza kumweka MCA achukue haraka, sio? Anyway, never mind. Anataka MP. Ando maitu dakika ya mwisho. Mheshimiwa Rachel Kaki hata bwei nyeta Kalonzo ne monete ndaya. Lakini ndakethwe atabiele ya Ruto yotumia magunu. Ndo mbozi ya Kalonzo Musyoka Kenya. Wacha hapa Ikanga. Si namna hiyo? Kwa hivyo hatutaki gun na Ruto na watu yake tumewatangazia tukiwatoa mamlakani tunawapeleka ICC kwa kuleta tabia mbovu. Kazi ya polisi ni kulinda amani, lakini siku hizi polisi wanalinda maguni ya Ruto. Kaki, our sister, usiingie hiyo tabia, usiingie tafadhali. Ukifanya goonism mtaenda route moja na Ruto. Andu maitu mekanga Ngai amwathime na tuko.